Romi Gonen, miaka 24, Emily Damari, miaka 28 na Doron Steinbrecher, miaka 31 kwa pamoja wamesimulia namna walivyoishi chini ya ardhi kwa zaidi ya miezi 15 baada ya kutekwa nyara na wapiganaji wa kundi la Hamas la Palestina. Waisraeli takriban 251 walitekwa katika shambulizi lililoua zaidi ya watu 1,200 Oktoba 7, 2023 baada ya Hamas kuvamia Israeli katika sherehe iliyokuwa ikifanyika kusini mwa taifa hilo la Mashariki ya Kati. Baada ya uvamizi huo, jeshi la Israeli lilianzisha mashambulizi katika ukanda wa Gaza ulioua Wapalestina zaidi ya 46,899 huku zaidi ya 110,725 wakijeruhiwa hadi mapigano yalipofikia hatua ya makubaliano ya usitishwaji huo wiki iliyopita, huku mateka na wafungwa wakiachiwa. Wakifanya mahojiano na vituo vya habari vya Israeli na kuchapishwa katika tovuti za The Times of Israel pamoja na BBC, Waisraeli hao waliokabidhiwa Januari 19 kwa maofisa wa kikosi cha Msalaba Mwekundu wamesimulia walichopitia walivyokuwa chini ya ardhi. Wamesema waliogopa kifo katika hali ambayo hawakuona mwanga kwa siku takriban 471, na Gonen alitekwa nyara kwenye maandamano ya Supernova karibu na Kibbutz Reim Oktoba 7, 2023, huku Damari na Steinbrecher wakitekwa kutoka kwenye nyumba zao karibu na Kibbutz Kfar Aza. Nanukuu, "Sikufikiria kama ningeweza kurudi, nilidhani ningefia Gaza," mmoja wao amenukuliwa na Channel 12 akizungumza. Mwingine amedai alifanyiwa upasuaji bila ganzi wakati akiwa chini ya ardhi. Damari na Gonen wamesema walipigwa risasi wakati wa shambulio ambalo walitekwa nyara. Damari alipoteza vidole viwili kutokana na jeraha lake. Damari ambaye ni raia wa Uingereza na Israeli amesema kurudishwa kwa kuachiliwa huru kwake ni kama amefufuka. Pia katika chapisho la Instagram kufuatia kuachiliwa kwake, Damari pia ameandika "I love, I love, I love, yaani napenda, napenda, napenda. Namshukuru Mungu, familia na marafiki wa karibu zaidi nilionao katika ulimwengu huu." Mwisho wa kunukuu. Ingawa walikuwa chini ya ardhi, wamesema kuwa mara kwa mara walikuwa wakionyeshwa habari za televisheni na redio, ikiwa ni pamoja na maandamano ya kuitaka serikali kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka hao. Watatu hao walikuwa mateka wa kwanza kuachiliwa katika hatua ya awali ya mapatano hayo ya awamu ya tatu ambayo inatoa kwa jumla ya mateka 33 kuachiliwa kwa muda wa siku 42 pamoja na wafungwa wa Kipalestina. Juzi Jumatatu, wazazi na ndugu wa mateka hao watatu walioachiwa walifanya mkutano na waandishi wa habari katika kituo cha matibabu cha Sheba na kusema kwamba wote walikuwa wanaendelea vizuri kiafya. Pia walitoa shukurani zao kwa serikali, wapatanishi, Rais wa Marekani Donald Trump na watu wa Israeli kwa usaidizi wao na usaidizi katika kuwarudisha wapendwa wao majumbani kwao. Inaaminika kuwa mateka 91 kati ya 251 waliotekwa nyara na Hamas wamesalia Gaza, ikiwa ni pamoja na miili ya takriban watu 34 iliyothibitishwa kuuawa na jeshi la Israeli IDF. Mateka wanne wamepangwa kuachiliwa siku ya Jumamosi ijayo kwa muda wa wiki 4 zifuatazo. Mateka watatu wataachiliwa kila Jumamosi hadi kundi la mwisho la 14 katika siku ya 42 ya kusitishwa kwa mapigano hayo. Kwa upande mwingine, baadhi ya wafungwa wa Kipalestina ambao ni wanawake na watoto waliokamatwa na jeshi la Israel IDF na kufungwa katika magereza nchini humo wameachiwa usiku wa kuamkia juzi Jumatatu Januari 20, 2025, ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya kusitishwa kwa vita kati ya IDF na Hamas. Hata hivyo, idadi kamili ya Wapalestina ambao wanashikiliwa na kuwekwa vizuizini nchini Israel tangu kuanza kwa mapigano hayo Oktoba 7, 2023 bado haijafahamika hadi sasa. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.